Laza mboga. Hivi unajua kuchumwa kwako wewe watu wanasikia raha. Afu wewe upo tu hujapata hata 100. Wamekulipa hata shilingi 10 hujalipwa. Brand yako inatumika tu, yani wewe upo tu. Sasa ungefanya kila anayesikia raha pindi anakuchuma wewe na kulipe jerojero tu, sasa hivi ungekuwa wapi? Ungeshatoboa maisha, ungekuwa tajiri. Yaani kwa wewe jinsi ninavyokuona sasa hivi ulitakiwa uimbwe kwenye ma live band. Nasikia pedeshe tajiri mboga. Watu wanajimilikisha tu brand. Kwa mfano wasanii, mtu anaenda zake mkoani kupiga show, akamatia demu, anakwambia oya, kuna mboga nimeipata huku naipiga sio poa. Yaani unachukua brand yako wewe wanaipachika kwa demu. Kwa mfano wazee wa zamani wameweka msemo wao eti yo, ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Kwa nini waweke ukimwaga mboga na mwaga ugali, wasiweke labda ukimwaga maji ya kunawa mimi namwaga ugali? Nimesomea haya mambo, hii kesi yako mimi naiweza. Yani tunachukua hela yetu mapema, tena hela yetu sisi tunachukua kwa wasanii, hatuchukui sehemu nyingine yoyote. Yani natamani ungelegeza ubongo kidogo ili tupate kuelewana.